Katika jambo la kitaifa, katika jambo ambalo ni necessary sana kujiengage na wananchi, kujiengage na wanajamii, ni lazima serikali iwatumie wasanii. Ni jambo muhimu, ni jambo la busara, ni njia mbadala, ni rahisi kwa sababu sisi ni tunapendwa na wananchi, na imani hiyo, kwa sababu tumekuwa tukifanya kampeni manchi tofauti tofauti, wametumia wasanii. Vita vikitokea wasanii ndio wanatuliza, umeelewa? Majanga, labda serikali inahitaji msaada fulani au labda serikali inahitaji kitu fulani kwa wananchi, wakitutumia sisi, kiukweli wananchi wanakuwa wepesi sana kuwatimizia wananchi wa Zanzibar, wa Tanzania, yoyote yule, kufanya utalii wa ndani, kwa sababu kwanza kabisa una haki ya kujua, una haki ya kujua kila kitu kinachohusiana na nchi yako, sehemu yako unayoishi. It's very important kwa sababu lazima upate faida ya wewe kuwa sehemu ile. Kwa nini watu wanatoka sehemu tofauti tofauti duniani wanakuja mpaka hapa kwetu Zanzibar? Kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu eti wana shida, sio kwa sababu kwamba wana hela nyingi, sio kwa sababu wanaona ni ufahari tu kutembea sehemu, ni kwa sababu wanataka kujua pia historia ya Zanzibar.
Na la mwanzo nilomuomba kwa niaba yenu nyote, nimemwomba mimi kwa niaba yenu nyote kwamba filamu yako moja yoyote utakayofanya, naomba upige Zanzibar na mambo ya kale ya ficha, kwa sababu yale yatapata kuonekana. Filamu yako moja ifanye yapate kufunguka, ile pazia tuwe tumefunguka, kwa sababu tukijivuta vuta na makamera yetu haya na nini tukapiga, tunaweza tukapata filamu, lakini siwafikie walengwa wengi zaidi kuliko ukimtumia celebrity mwenye mtandao wa ulimwengu, watu wanafuata nyimbo zake kote kila pahali. Nchi mbili duniani, hususan India na South Africa, zinatumia wasanii wake kwa ajili ya utalii, zinatumia wasanii wake. Hizi ndo nazozijua mimi kwa umuhimu mkubwa kabisa. Wanapokwenda wasanii wake, ndio na wao utalii unakwenda huko, utalii wao unakwenda huko, outbound yao. Na naomba niseme kwa niaba yenu, amenikubalia atafanya shooting yake hiyo Zanzibar. Sina uwezo wa kumlipa, hatuna pesa za kumlipa, lakini kama mzalendo raia wa nchi hii kukubali ombi hili la kututangaza, kwa sababu sisi sote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akija msanii kutoka huko hapa anashirikiana na wasanii wetu wa Zanzibar wakafanya jambo hilo, litapromote nchi nzima. Wakitoka watu kutoka Zanzibar, juzi tumekwenda sisi, tumealikwa kwenye site, Dr. Abdallah alikuweko, walikuweko Dr. Miraji alikuweko, tumefanya na shughuli nyingine kule Dar es Salaam Mlimani City kwenye site, tumesaidia na wenzetu, tunajenga muungano wetu. Kwa hiyo brother, wewe kuja hapa Zanzibar unajenga muungano.